Wanafunzi wa shule ya msingi ya Kamtonga huko eneobunge la Mwatate, Taita-Taveta wamepata afueni baada ya shirika moja la kibinafsi kuendeleza baadhi ya miradi katika shule hiyo ili kuwaimarisha mazingira ya wanafunzi hao. Hatua hizo zimechukuliwa huku wanafunzi wakijiandaa kuanza mitihani yao wiki ijayo.
Naam, niko katika shule hii ya Kamtonga iliyoko katika eneobunge la Mwatate, kaunti ya Taita-Taveta, na nyuma yangu tu ni hafla ya kuweza kuzindua baadhi ya miradi ambayo imeletwa na baadhi ya wawekezaji wa kibinafsi ambao wanahusika na uchimbaji madini katika kaunti ya Taita-Taveta. Na mojawapo ya majukumu ambayo wameweza kufika hapa kuzindua miradi hii ni kuweza kuhakikisha basi elimu mashinani imeweza kuboreka. Nimepata tu fursa ya kuweza kuzungumza na baadhi ya washikadau hawa na hapa hisia zao.
Kusema kweli, saa hii nasema tu ni Mungu. Pahali tumetoka na pahali tumefika, naweza sema ni Mungu tu, sababu wakati kama huu venye tulikuwa na jangwa hapa, tumekuwa na mashida shida tu hapa, wewe unaelewa venye hii shule mahali tumeanza imekuwa na mavitu magumu magumu, lakini Mungu tu ametuwezesha tu tukafika hapa, na ndio venye wageni wangu kutoka kila mahali dunia, kutoka Israeli, kutoka Jerumani, kutoka Amerika, kutoka Canada, kutoka Brazil, kutoka Hong Kong, wote tu walisema wangetaka kuja kuona hii mradi yenye tulianzisha mimi na Evan venye inaendelea. Kwa hivyo imetupata tu kama surprise. Sisi tulikuwa tunaendelea tu kushughulika na mambo yetu, lakini hatungeweza kupita hapa sababu hii ndio geti yetu saa zile tunaenda kwenye migodi zetu kwenye tunachimba mawe.
Mojawapo ya changamoto katika maeneo haya ni uhaba wa maji safi ya kunywa pamoja na uvamizi wa wanyamapori katika maeneo haya. Ndiposa wawekezaji hawa wamesema kwamba hapa kuweza tu kuona miradi hii inaweza kusaidia watoto wa mashinani kuweza kuendeleza masomo yao bila kutatizika, tukijua tu kwamba wiki ijayo basi mitihani ya KCPE itakuwa ikinoa, na mojawapo ya miradi ambayo imefikishwa hapa ni maktaba ambayo imeweza kuanzishwa na shirika la Mimo Gem Trust.
Human being, I feel amazing. I feel it's such a privilege to be able to do this for this school, for all these beautiful kids, for this great community. They need a little help, and thank God we're able to do this for them. And it gives us just such a great feeling, you know?
Katika shule hii.
Kwanza hilo ni jambo ambalo limenigusa moyo, hata nasikia kulia, sijui nilie ama nifanye nini, kwa sababu maktaba ile iko karibu, iko Wundanyi pale mlimani na ni mbali kutoka mahali hapa, lakini kama vile waliweza kuguswa na Mungu akawaongoza wakaona ni vyema wajenge mahali hapa kwa watoto haswa, wakamtonga shule hapa na community at lunch, ni msaada mkubwa sana, kwa sababu hata wale wa nje wataweza kufika mahali hapa na kuweza kupata services zote za maktaba, wasikie kama wenzao pia.
Hizo tu ni baadhi za hisia kutoka kwa wawekezaji hawa, huku wakisisitiza kwamba kuna umuhimu wa wawekezaji ambao wanahusika katika uchimbaji madini kuweza kushika jamii mkono, ili mradi kuona kwamba tu jamii hizo zinaweza kujiendeleza. Nikiripotia runinga Citizen kutoka shule hii ya Kamtonga iliyoko eneobunge la Mwatate, kaunti ya Taita-Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.